Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja unaweza ukampata katika namba zake za simu, andika alama ya kujumlisha 255 745 38 2890. Namba inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo. Na moja kwa moja leo nimekuja katika eneo hili nikiomba wakubwa viumbe vinavyokaa katika eneo hili, basi unakuja unatafuta dawa ambazo ni nzito, huwa ziko katika mazingira haya unayoyaona haya. Humu unaweza ukapata vitu vikubwa kweli kweli, na humu ndio unaweza ukapata medicine nzuri kweli kweli, na humu ndio unaweza ukapata unaona kama mfano maji hapo yanapochemka chemka hapo hapo, ukichota maji kama hayo unatumia kujisafishia au unatumia kuweka katika business yako. Maji haya yanavuta business. Ukitaka nikutengenezee, unachukua maji kama hayo unaona yanaruka ruka hapo. Ukishachukua hayo, unatafuta mtoni, maji ambayo kisima kikauki. Unachukua hivyo vitu hivyo, hapo ni kazi isikauke au business isikauke. Unaangalia pale yale ni mawe yanakuogea, unachota pia pale, alafu unachanganya katika sehemu kama sehemu saba. Ukishachanganya unatafuta njia panda zote, unachanganya. Alafu ukishachanganya unatafuta majani ambayo yanakaa karibu na hapa, unabeba, unaenda kutengeneza dawa ya business ya kudumu au ya kukaa ya kufanyia kazi. Ndugu, sio mchezo, ni hatari kweli kweli. Wewe kitu cha msingi ni kunifuatilia mimi, ukajifunza vitu, ukajiunga kwenye grupu, ukauliza maswali, ukajibiwa, ukazidi kufanyia kazi. Dokta anafahamu vitu vingi, na ndio maana napenda kukuleteeni masomo na vipindi. Lengo ni kuwasaidieni katika wale ambao huwezi kujua namna gani ya kuweza kujisaidia. Wewe endelea kunifuatilia na utakubali kwamba mzee unatuletea vitu vizuri. Sasa kwa mfano mmea kama huu, mmea mzuri ukiuona, lakini mmea mwepesi. Mmea huu unaweza ukatumia katika mambo mengi, na ni mmea mzuri pia kutumia hivi vijiti vyake hivi hapa. Hivi unafunga azima, unatia katika business, unafunga azima, unatia katika kazi, unafunga azima, unaweka katika mambo mbalimbali. Na hii pia unaweza ukatumia kusafishia mwili nuksi, na pia ukatumia una maupele ukatumia vitu kama hivi. Ndugu yangu, sio mchezo. Mmea una siri nyingi. Yaani miti ukiona ni miti, lakini mambo yake sio miti. Hii huwa ina viumbe vinakaa katika miti hiyo. Ukijua kuitumia utakuja kujua hivi vitu sio vya mchezo, sio matani. Na wewe kama kawaida unaona, ngoja nikufundishe kitu kimoja ambacho ukijui mwanafunzi. Mimi ni teacher katika mambo mengi ya kimedicine, ni teacher katika masuala mengi ya kimedicine, na leo nakufundisha hii ndio tunaita nkanya. Suma ita nkanya hii hapa. Hii ni mmea mmoja matatazi. Hii inatumika katika mambo mengi, inatumika kuzindika, inatumika kuoga, kurekebisha mizimu, kuvuta mizimu. Alafu pia medicine hii inatumika kusafishia mambo mengi mazito. Hii hapa. Hii ni mwamba. Sasa ikiwa kama mwamba nakufundisha vitu, unaona ile miiba hiyo sio kubahatisha. Sasa mimi kama kawaida zangu nakufundisha, na ukiwa na swala tutazungumza zaidi inshallah. Hapa niko nafanya medicine, alafu tutazidi kuwasiliana katika yule ambaye atataka kuendelea kwa ajili ya kujifunza zaidi inshallah. Basi niko polini na nimekufundisha baadhi ya vitu vichache, uendelea kuvifuatilia na utajijua mengi zaidi inshallah. Haya, tuko pamoja, na kama kawaida zetu humu ni polini, utaweza ukatafuta medicine nyingi, zipo nyingi za kutosha. Unaweza ukapata vitu mbalimbali. Basi tuendelee kujifundisha na utajua masomo mengi inshallah zaidi. Basi bila.